By the name Munira Pendeza Tasha the Dancehall Girl, no research, no lie to speak. Ya, napenda kuwashukuru media zote mlizofika hapa kuweza kusapoti siku yangu ya leo. Siku ya leo ni gang yangu ya Baddest Gang inafikisha miaka 2. Mimi kama CEO, owner, founder na member wa Baddest Gang ninashukuru sana kwa uwepo wenu. Pia gang yangu ipo kwa ajili ya kusapoti vipaji. Ukizingatia mimi kama CEO ndo msanii wa kwanza kusainiwa na Baddest Gang. Pia nitakuwa na wasanii tofauti tofauti, wapo wengi, lakini nitaanza kuintroduce mmoja mmoja. Kwa hiyo Baddest Gang pili inahusika na mambo ya urembo, tunafanya makeup, tunavalisha wasanii na wasiokuwa wasanii. Achilia mbali hapo, pia Baddest Gang hatukufanyi ukae na njaa. Pia tuna kitengo cha chakula ambacho kinaitwa Munira Biriani. Kwa hiyo Baddest Gang haipo sehemu moja, ipo katika sehemu nyingi mbalimbali tofauti tofauti, ambapo tutakuwa na msanii kila mkoa hapa Tanzania, tutakuwa na mwakilishi wa Baddest Gang, na hiyo inaenda kufanyika haraka iwezekanavyo. Ya, mimi kama mimi CEO Baddest Gang napenda kushukuru kwa wasanii wenzangu kwa support walionionyesha kufika katika miaka 2 ya Baddest Gang. Sina mengi ya kusema zaidi, tunaomba support yenu, muendelee kuisupport Baddest Gang, muendelee kubaki na sisi, mutuoneshe ushirikiano wetu, na mimi nawaahidi sitowaangusha. Baddest Gang ndo kwanza tunaanza, ndo kwanza tuna miaka 2, lakini najua tuna vitu ambavyo vinafanya mmetufahamu mpaka leo kufika hapa. Kwa hiyo nipende tu kuambia sitowaangusha, kazi zinakuja, muendelee kutusapoti. Ya, tutowaangusha.
Ya, mimi naitwa John, lakini almaarufu kama John Fest. John Fest ndo jina la kutafutia ugali. Lakini pia ni manager wa Baddest Gang ambayo CEO wake ni Munira Pendeza na ni msanii wa kwanza pia aliyesainiwa Baddest Gang. Na usiku wa leo tulikuwa tuna event kwanza ya kuadhimisha miaka 2 ya kuanzisha hiyo Baddest Gang, lakini pia tulikuwa na surprise ambayo alikuwa ni msanii mpya ambaye tumemsign na ataanza kufanya kazi na Baddest Gang rasmi kuanzia leo, na tumemtambulisha pia, nadhani watu mmeona waandishi wa habari, ameperform. Ni kijana ambaye anafanya trap, anaitwa Kanju Ninja. Kiukweli haikuwa sio issue ndogo kufanya hilo jambo, kwa sababu hata aina ya wasanii ambao tunakutana nao na vitu kama hivyo inahitaji uchunguzi mkubwa. Kwa hiyo tumekaa, tumejiridhisha, tumemchunguza ndani ya mwaka mzima, tumejiridhisha, tumeona anatufaa na tuna kila sababu ya kumsupport. Yeah.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.